Msikilizaji wangu, na kualika tena katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka haya ni makala yanayokusanya katuni mbalimbali kutoka vyanzo kadhaa wa kadhaa zenye maudhui tofauti, kwa kuzitazama, kuzielezea na kwa namna zilivyochorwa, na mwisho kupachika uchambuzi wa jicho la MwAnA kWeTu. Kuyaanza makala haya leo hii hapa nina katuni moja inaonyesha jamaa mmoja ana mwili mkubwa mithili ya Goliati wa Biblia aliyekuwa akipambana na Daudi. Kando ya kibonzo hiki kuna maneno haya: ndugu, ana lolote kubwa na la kutisha mbele yako si lolote wala chochote, japokuwa wewe ni mdogo, kikubwa ni Mungu wako ndiye mkuu kuliko vyote. Kwa hakika msikilizaji wangu, katuni hii inajieleza vizuri na kubwa inataja ukuu wa Mwenyezi Mungu.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Katika kuitazama hii katuni, MwAnA kWeTu amekumbuka mchango wa gavana wa jimbo la Siaya nchini Kenya, James Orengo, akiwa katika bunge la Senate Machi 12, 2020, alisema maneno haya:
You can sing and dance and love and feel at Jabulani.
When governments are in power, how they behave. I think probably you can give people on the other side a little education. That sometimes revolutions eat their own children.
Serikali inapokuwa madarakani, mnatambua mambo yanavyokuwa.
Government eats their own people. This government is going to punish you more than it will punish me.
Natambua tunaweza kutoa elimu kwa wenzetu wa upande wa pili kidogo.
I'm telling you, in another 1 year,
Mara nyingi mapinduzi yanaweza kuwameza hata watoto wa wanamapinduzi bila woga, hata kuwameza wanamapinduzi wenyewe.
you will be crying in my office to come and represent you. I know, I can tell you.
Serikali hii inaweza kuwaadhibu nyinyi sana kuliko itakavyoweza kuniadhibu mimi. Na waambieni ukweli, baada ya mwaka mmoja ujao tu mtakuja kwangu nikawatetee mahakamani.
I've appeared for President Kibaki when he was in the opposition about laws which were made here. I've appeared for President Uhuru and Vice President Ruto when KANU was going away, when Kibaki was taking away his members and making them ministers.
Natambua na nawaambieni, nilikuwepo hapa wakati Rais Kibaki akiwa upinzani. Nilimtetea kwa sheria zilizotungwa hapa hapa. Nilimtetea Rais Uhuru Kenyatta na makamu wake William Ruto wakati KANU inaanguka, wakati Kibaki anaondoka na wabunge wake kuunda baraza la mawaziri.
I went to court on their behalf. But now that they're in power, they have And power, when power gets into your head, I can tell you, you will never remember that one day there's a bigger power, Almighty, that will deal.
Nilienda mahakamani kwa niaba yao, lakini sasa wao wako madarakani. Wanasahau jamani, ukiwa na mamlaka na yakikuingia akilini mwako, na waambieni, hauwezi kukumbuka kwamba siku moja kuna nguvu kubwa ya kuliko zote ya Mwenyezi Mungu ambaye itakabiliana na wewe hapo baadaye.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Dunia haina wema ya Rabbi, kila utendayo mema ni mabaya mauti kukufikia. Wahenga wakale waliyasema, tenda wema wende zako na Mola atakulipia. Wahenga wakale waliyasema, tenda wema wende zako Anakuona. Vumilia, vumilia. Lo, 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 lo. Vumilia, vumilia, vumilia mwana kwetu, tabu itakwisha. Vumilia, vumilia. Oh, Lusa,
Kwa hakika maneno haya ya Gavana Orengo yananipa nafasi ya kuikamata katuni ya pili ambayo inaonyesha jamaa mmoja ambaye amevalia sare za polisi huku akiwa amemkanyaga kwa viatu vyake jamaa mmoja aliyepewa jina upinzani, na huku akiwa amembeba jamaa mmoja juu ambaye amepewa jina CCM. Katuni hii kwa hakika inaelezea siasa za Tanzania na inatoa hoja kuwa polisi kama wanakipa nguvu Chama cha Mapinduzi na kuwakandamiza wapinzani. MwAnA kWeTu anatambua kuwa CCM ni chama tawala, lakini kwa mujibu wa katuni hii polisi wana wajibu wa kutoa nafasi hata kwa vyama vya upinzani kufanya kazi zao kwa haki. Hilo litafanya wananchi kutambua kuwa Watanzania wakimchoka kiongozi yoyote yule wa chama chochote kile na nafasi yoyote ile, wanaweza kufanya mabadiliko haya kwa kutumia chaguzi kupitia vyama vya siasa vilivyopo na sio mbinu zingine mbaya zinazoweza kuleta vurugu. MwAnA kWeTu anaomba jeshi la polisi Tanzania lifanye kazi yake vizuri kwa mujibu wa sheria na bila kumwonea mtu na wala kumpendelea yoyote yule. Hilo litasaidia hata wachoraji wa katuni wakiliona jambo hilo watachora katuni ambapo naye MwAnA kWeTu atazitumia katika makala haya.
Iko siku moja tabu yako itakwisha. Vumilia, oh vumilia baba. Iko siku moja umeanza mbali unakwenda mbali. Vumilia, oh vumilia baba. Leo sio mwisho, leo sio mwisho baba. Vumilia, oh vumilia baba.
Army with harmony. Dave, drop a load on 'em.
Sasa naivuta katuni ya tatu ambapo kunaonekana jamaa mmoja anasukuma toroli, lakini huku kabeba mche wa mti anakwenda kuupanda. Kwa kando kuna lori kubwa la mizigo limebeba magogo kadhaa ya miti ambayo yametoka kuvunwa msituni. MwAnA kWeTu anapoitazama katuni anaona jambo kubwa la mchoraji wa katuni hii, anaonyesha thamani ya mti inavyopandwa huwa ni ndogo na hata kubebwa na kwenye toroli tu, lakini mti ukikua unapanda thamani yake na unabebwa na malori, na hata binadamu anapata thamani na pesa tele. MwAnA kWeTu anasisitiza kuwa ni vizuri jamii zetu kupanda miti kwa faida ya mbao na ili kupata hewa safi kwa binadamu na viumbe hai wote.
But if you don't, here's your membership. Get out with LPP. Yeah, you know me. Get out with LPP. Yeah, you know me. Get out with LPP. Yeah, you know me. Who's down with LPP? Get out with LPP. Yeah, you know me. Get out with LPP. Yeah, you know me. Get out with LPP.
MwAnA kWeTu akiwa na katuni hii ya mazingira amekutana na picha moja ya mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa Balozi Ois Temu akiwa amemkumbatia mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile ambaye ni mbunge wa Kigamboni ambaye ameshinda nafasi hiyo hivi karibuni. MwAnA kWeTu anasema Dr. Faustin Ndugulile, sasa itabidi utuachie ubunge wetu wa jimbo la Kigamboni. MwAnA kWeTu anapoitazama picha hii, japokuwa anaona wivu kwa Dr. Faustin Ndugulile kukumbatiwa na Balozi Temu, lakini anajikaza kisaburi.
Na kizalendo akisema hakuna haja ya kumpongeza zaidi Dr. Faustin Ndugulile kwa kushinda nafasi hiyo, maana ilo kumbato la Balozi Ois Temu linatosha kuwa pongezi kwako na Balozi Temu ametuwakilisha sote.
When you do it well and make sure that it counts. You're now down with a discount. You down with OPP? You down with OPP? You down with OPP? Who's down with OPP? You down with OPP? You down with OPP? You down with OPP? Who's down with OPP? A scab tried to OPP me. I had a girl and she knew that. Matter of fact, her and my girl was partners that had a fall, I disagreement, yeah, an argument. She tried to do me, so we did it in my apartment. Bust it. That wasn't a thing, it must have been the way she hit the ceiling. Cause after that, she kept on coming back and catching feelings. I said, let's go, my girl is coming, so you gotta leave. She said, oh no, I love you, Trench. I said, now child, please. You got to leave, come grab your coat right now, you gotta go. I said, now look, you choose the stairs and choose the stand window. This was a thing, a little thing, you shouldn't have brought your heart. Cause you know I was OPP help from the very start. Come on, come on, now let me tell you what it's all about. When you get down, you can't go round running off at the mouth. That's rule number one in this OPP establishment. You keep your mouth shut and it won't get back to her or him. Exciting, isn't it? A special kind of business. Many of you will catch the same sort of.
Ndugu yangu Dr. Faustin Ndugulile, ukiwa jimboni kwako Kigamboni, nitakuja Kisarawe B tutete jambo juu ya WHO. Sasa naikamata katuni ya mwisho kabisa ambayo inamuonyesha mama mmoja kapiga suti yake maridadi na juu kapachika hijabu inayolingana na rangi ya sketi yake. Pia mama huyu kavaa miwani ya jua. Mama huyu kabeba kikapu ambacho kina ishara tatu: kwanza kopa, yani ile love, mizani na ile siwa. Mama wa watu anapiga hatua vizuri. Kando ya mama huyu kuna jamaa wawili, nadhani hawa ni mtu na mkewe. Mwanamke anasema, umesema ameleta suluhu? Mwanamke anajibu, nimesema anaitwa Suluhu. Kwa hakika msikilizaji wangu, mavazi, wajii, maswali na majibu haya yanaonyesha kuwa huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Majibu haya ya mwanamke yenyewe yalitaka kuwa ndiyo ameleta suluhu. Kujibu kuwa nimesema anaitwa Suluhu inaleta maswali mengi. Je, kina mama hawamwamini mama mwenzao? Pia kutokana na kapu alilobeba mama huyu kuna ishara tele zenye hoja nzito. Kwanza, kwa nini kapu la mama huyu limebeba ishara ya mahakama, yaani ile mizani, alafu ishara ya siwa, yaani lile bunge letu, alafu viwe katika kapu la mama huyu mkononi huku akitembea? Wakati kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji, mama ambaye ni serikali, siwa ambao ni bunge na mzani ambao ni mahakama zinatakiwa kujitegemea na kutekeleza majukumu yake. MwAnA kWeTu anabaini mambo kadhaa katika katuni hii. Ili mwanamke yule kando ya mumewe ajibu kuwa ndio ameleta suluhu, yafanyike mara moja mambo haya. Mosi, kile kitendo cha Rais Samia Suluhu Hassan kumwongezea muda Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma ambalo lilalamikiwa kunaonyesha mahakama ipo katika kapu la deshideshi. Hivyo kwa kukwepa hilo, mama yetu ana wajibu wa kumteua mara moja mtu mwingine kwa jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana Tanzania ina majaji wengi wana taaluma na wabobezi wa sheria.
Turn it up loud. Hey, man. You a little sucker for love. Word up. For love. I should have seen you was trouble right from the start. Taught me so many lessons, how not to mess with broken hearts. So many questions. When this began, we was the perfect match, perhaps. We had some problems, but we working at it. And now the arguments are getting loud. I wanna stay, but I can't help from walking out. Let's throw it away. Just take my hand and understand. If you could see, I never planned to be a man. It just wasn't me. But now I'm searching for commitment and other arms. I wanna shelter you from harm. Don't be alarmed. Your attitude was the cause. You got me stressing. Soon as I open up the door with your jealous questions. Like, where could I be? You're killing me with your jealousy. Now my ambitions to be free, I can't breathe. Cause soon as I leave, it's like a trap. I hear you calling me to come back. I'm a sucker for love.
What you won't do for love.
That's right. Tripping, baby. Sucker for love.
You tried everything, but you don't give up. What you won't do.
A sucker for love.
Pili, changamoto ambayo bunge letu la sasa ilipata ni pale Mheshimiwa Job Ndugai alipoachia ngazi Na kupatikana spika mwingine. MwAnA kwetu anatambua ugumu wa Mheshimiwa Job Ndugai kurudi katika nafasi hiyo, lakini Rais Samia kwa sasa ana wajibu kubwa wa kumteua Job Ndugai kuwa waziri katika baraza la mawaziri, bila kusahau kuhakikisha bunge linawaondoa bungeni mara moja wabunge wale wa Chadema waliofukuzwa wanachama na chama chao.
Tell me who knows a peaceful place where I can go to clear my head. I'm feeling low, losing control. My heart is saying leave, or what a tangle where we weave when we conspire to deceive. And now you're getting calls at the house, guess you're cheating. That's all I need.
Haya yafanyike kabla ya 2025. Kwa kuyafanya mambo haya itaondoa alama hizo mbili katika kapu la mama, na mama atakuwa ameleta suluhu. MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu katuni hizi nne, ile ya jitu kubwa, hii ya polisi kukibeba chama tawala, ile ya mche wa mti na magogo, na hata hii ya nne ya mama huyu ambaye anaitwa Suluhu. Ndiyo, kwa katuni hizo ndiyo namaliza safari yangu ya uchambuzi wa makala hii siku ya leo. Kumbuka tu, kapu la deshideshi lina siwa na mzani. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Ills of the ghetto hood. Me and you, a happy home when it was on. I had a love to call my own. I should have seen you was trouble, but I was lost. Trapped in your eyes, preoccupied with getting tossed. No need to lie. You had a man and I knew it. You told me, don't worry about it, we can do it. Now I'm under pressure. Make a decision 'cause I'm waiting. When I'm alone, I'm on the phone having secret conversations. I wanna take your misery, replace it with happiness, but I need your faith in me. I'm a sucker for love.